Na hapa mwakilishi wa mkuu wa wilaya ya Mkinga Eugene Valentino amesema wameamua kwa pamoja kujitolea kufanya usafi kwenye majengo ambayo yanatarajiwa kuwa hospitali ili kuenzi na kudumisha umoja wa taifa.
Kama wilaya tuliamua kwa pamoja kwa kushirikiana na wananchi wa wilaya Mkinga kuja kufanya usafi kwenye eneo hili la hospitali yetu ya wilaya ambayo inatarajiwa kufunguliwa hivi karibuni. Hospitali hii tunatarajia itahudumia wananchi wa wilaya ya Mkinga ambayo ina jumla ya kata 22 na vijiji 85. Kwa muda mrefu tumekuwa tukipata huduma za tiba hizi za referral hospitali ya taifa, hospitali ya rufaa ya Bombo. Kwa kuwa na hospitali ya wilaya sasa itapunguza ile adha ya wananchi kutoka hapa kwenda kutibiwa katika hospitali ya rufaa ya Bombo. Miaka 60 ya uhuru hii, wananchi wa Mkinga tunapaswa kukumbuka yale ambayo baba wa taifa alituachia.
Kwa upande wake, kaimu mkurugenzi wa wilaya ya Mkinga Omari Mashaka hapa anaeleza ujenzi wa hospitali hiyo na ishara ya kupambana na adui maradhi, na hapa ameahidi kuwepo kwa watumishi wa afya katika kituo hicho.
Kweli tuna changamoto kubwa ya watumishi, lakini itakuwa inaenda sambamba pia na ongezeko la watumishi, kwa sababu hospitali ya wilaya hii itahitaji watumishi wengi. Kwa hiyo naamini kabisa serikali yetu itatekeleza hili kuhakikisha kwamba tunapofungua hospitali hii basi idadi ya madaktari itaongezeka ili huduma hapa iweze kuwa bora zaidi na mwisho wa siku kuwa na tija zaidi kwa wananchi wetu.
Nao baadhi ya wananchi wa wilaya ya Mkinga akiwemo Mwajasi Abdalla, Rehema Gwakila na Mwaita Swalehe wakaeleza jinsi walivyoshiriki maadhimisho ya miaka 60 ya uhuru kwa kujitokeza kushiriki zoezi la msalagambo hasa wa usafi.
Shukuru kwanza wananchi wa Mkinga waliojitokeza kwa ajili ya kushiriki zoezi zima la kufanya usafi katika hospitali yetu. Pia napenda kumshukuru Mheshimiwa Rais.
Kero yetu kubwa wilaya hii ilikuwa ni hospitali ya wilaya tulioitaka kwa muda mrefu, lakini awamu hii ya tano kwenda ya sita hospitali hii imepatikana.
Wanahitajika wote washikamane, wawe pamoja na wawe na utayari wa kutokutaka kutawaliwa. Sasa hivi tuko huru, tunajitawala wenyewe, na kwamba vijana wawe wanashikamana kuenzi na kuulinda uhuru wetu, lakini kuwa pamoja katika kuiendesha nchi yetu katika.
Ni mimi Dominic Maro. Mungu ibariki Tanzania, Mungu wabariki watu wote.